Ehe, wacha nichukue huyu muungwana. Boss, ni aje?
Yes, sir. Fine, thank you.
Bazenga.
Yes.
Eh?
Kabisa.
Sasa uko umepata noti?
Pesa zimeingia. Message ndio hii hapa.
Okay.
Zimedonjo.
Unaitwa?
Mi naitwa Manase Kasina.
Ehe, Manase.
Manase.
Okay, Manase. Manase, what do you do? Unafanya?
Mimi nimetoka Kitui South pale Ikanga Chatone Ward.
Okay.
Mimi ni mwanabiashara. So at least hii itanisaidia kuboost my small business pale.
What business do you do, Manase, if I may ask?
Mimi na engage na biashara ya school uniforms. So sasa tuko msimu ya uniforms. Nimepata ka boost, itaenda pale niingie pale soko sasa nikitoka hapa niende nichukue mzigo ingine ya sweaters niingie nazo Kitui Town. Yes.
So, but it's a business you've been doing.
Yes.
So unaenda tu kuisukuma isonge, kuexpand.
Kuexpand, Yes.
Alafu tukiona umesukuma sukuma, tukuje tukufanyie maelezo, alafu tukupatie hiyo 22,000 nyingine.
Yes. Hiyo 22 ingine na kama kuna ingine pia tuchukue yote.
Okay.
Yes.
Sasa nataka nikuulize, uko na wasia gani?
Yes, sir.
What advice do you have for people like you who are beneficiaries of this program?
Okay, thank you, Mr. President. Mimi wasia yangu ni moja. Kwa my youth. Kitu ya kwanza, hii pesa si kidogo. With the right investment channel, ukichukua hii pesa you invest it. At the end of the day itakupatia returns. Chukua ile returns, you can plow back. Or else tumia kidogo 20%, plow back 80%, then ingine invest plus ile capital ulikuwa nayo, it will boost you and enable your business to grow to the next level. Yes, so twende tutumie wisely.
Very good.
Asante.
Umesikia kuna kitu inaitwa plowback. Huyu jamaa ametueleza ukifanya namna hii namna hii una plowback ndio mambo inasonga ikisonga.
Kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana Manase.
Asante.
Let me speak to baby girl. Baby girl. Ya nikusaidie kufunga hii nini yako.
Asante.
Haya, how are you my dear?
I'm fine.
Unaitwa nani?
I'm Jude.